Msichana wa miaka 12 ameokolewa kutoka kwa ndoa ya kulazimishwa katika kijiji cha Ntepes sehemu ya Opiroi kaunti ya Samburu. Kulingana na mwanaharakati anayepinga ndoa za mapema, alipokea taarifa hizo kutoka kwa mama mzazi ambaye alikuwa akipinga ndoa hiyo iliyokuwa ikiandaliwa na baadhi ya wazee wa kijiji cha Ntepes. Visa vya ndoa za mapema kwa wasichana wa umri mchanga vimeendelea kuripotiwa hususan katika jamii kadhaa nchini. Katika sehemu ya Maralal kaunti ya Samburu kumekuwa na ongezeko, kisa cha hivi karibuni kikiwa cha msichana wa miaka 12 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 5 katika shule ya msingi ya Namboroi kaunti ya Samburu. Kutokana na juhudi za mwanaharakati mmoja, alipokea mawasiliano ya simu na mama ya mtoto huyo kuwa wazee wa kijiji cha Ntepes walikuwa wanamshinikiza kuolewa na mmoja wa wazee na kuacha masomo yake.
Mbea sasa ni mama iletee mtoto kwangu huko. Mama akasema naogopa kuleta kwa sababu watu na wasee naweza kupika yeye.
Visa vya ndoa za mapema miongoni mwa jamii ya Wasamburu viko juu, huku maafisa wa watoto wakikiri kukumbwa na changamoto kadhaa.
Sio mimi ndio utakuja kusaidia. Hao watoto nakuja kusaidia kila mtu. Kusoma nakuja kusaidia kila mtu.
Wazee wanaoendeleza visa hivi wamekuwa wakiogopwa na jamii, hasa wanawake, kwani hujichukulia hatua mikononi pindi wapatapo pingamizi za kina mama, huku sheria ikikiukwa.
So hiyo ndio changamoto tunapitia sana sana, kwa sababu hatuna enough rescue centers na padi ya kupeleka wale watoto imekuwa a very big challenge to us.
Ni tamaduni iliyopitwa na wakati, huku rai za kukumbatia masomo zikishinikizwa.